Salama pendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na funga zenu. Leo ikiwa ni siku ya 20, ninapenda kuwaletea huyu mtu ambaye ni Yuna's Food, anatengeneza bites za aina mbali mbali. Mimi kwa upande wangu aliniletea hizi spring rolls ni za kuku, sambusa za nyama na sambusa za kuku. Ila ana bites za aina mbali mbali, nitamtaga hapo chini ili iwe rahisi. Yes. Wale maismiti msipate tena shida jamani, kuna chimbo hili na kila kitu kutoka kwake ni halali. Na hajaishia tu hapo, ila pia na pilipili ya ukwaju, ana ya passion, ana ya embe na hii hapa ya kawaida tu ambayo ni red chili. Kwa kweli vitu vyake ni vizuri na ni vitamu mno. Kwa wale watu wanaopenda vitu ambavyo ni halali, maanake pia nilipata inbox, watu wengi wanasema kwamba wana hofu ya kuchanganyiwa vitu hizi bites bites. Na nina imani kwamba atakuwa ameshafungua oda ya Idi. Kwa hiyo usiache kwenda kwenye peji yake ukatizama bites ambazo yuko nazo uweze kuenjoy. Yaani usiishi tu kinyonge kama ninavyowaambiaga. Lazima nyumbani matumbo yachangamke kidogo. Basi sambusa nilizikaanga kama kawaida. Utaanza na mafuta ambayo ni ya baridi, na yakiwa mpata moto zima jiko, endelea kuchoma spring rolls zako na sambusa. Kwa kweli vitu vyake ni vitamu sana. Yaani sijui niwaelezeje, lakini utaona hapo nitakata sambusa pamoja na hii spring rolls, uone ndani ilivyojaa nyama ya ng'ombe na ya kuku pia, yani hajabania bania. Ukiwa unakula vitu vyake ni kama vile unakula cha kwako ulichoandaa nyumbani kwako. Kama umependa chochote au unahitaji chochote katika bites ambazo nimekuambia Yuna anaandaa, basi usisite kumfuata katika peji yake kuona vitu ambavyo anavyoviandaa na ni halali na hautojutia. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.